Hello?
Halo. Kaka.
Ndio, naongea na nani?
Unaongea na Idi. Kaka, tunaomba utusaidie, ila mama ni mgonjwa sana, tumpeleke hospitali.
Hebu acheni kunisumbua, sawa? Sina ndugu na nyinyi. Sawa? Hivyo msinitafute tena, umesikia wewe mpumbavu maskini wewe?
Yes!
Mwenzangu
upo. Mama, tuliza wenge, hebu kaa hapa. Yaani kama unasikia siku ya kwanza kwa furaha ni hii ya leo. Hauwezi, yani mimi hapo unaponiona sasa hivi ni boss. Nimekwambia maswala sijui ni mboga ya majani, midagaa kwa alama tena. Kwisha.
Usipaniki. Sikiliza Salum. Unajua haya maisha haya ni uvumilivu. Sawa? Si kwamba kitu kidogo unaanza kupaniki.
Hapana Chigua, hebu fikiria rafiki yangu. Ni sawa utajiri na uhitaji, lakini sasa ule utajiri mgumu. Nitakuwaje na utajiri bila kuisaidia familia yangu?
Tangazo, tangazo, chunguza tangazo, litakupeleka pabaya. Hilo tangazo utaangamia, sababu ya tangazo. Tangazo, tangazo, chunguza tangazo. Tangazo.
Freemasoni haijawahi kuweka matangazo. Freemasoni haiweki matangazo rafiki yangu. Freemasoni unaitafuta wewe.
Ukifika mjini usituangushe.
Sawa, sitawaangusha mdogo wangu, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Ndio kaka, ukifaulu turudishie matumaini.
Marafiki wabaya wanaweza kuwa chanzo cha matatizo yako. Vishawishi vibaya vinaweza kuwa chanzo cha matatizo yako. Umeshawishika, wazazi nyumbani umewakimbia, wadogo zako wanalia, ugonjwa wa mama umewaelemea, imani umepoteza, waganga umewasikiliza, nao wamekudanganya, ramani imepotea, mama yako umempoteza, wadogo zako umetelekeza, akili zako zimeyumba, hujui ufanye nini. Ona sasa umekuwa chizi.
Doris mke wangu, najua nimekufanya kuishi kwa shida, kwa mateso. Na haya yote yalitokea kwa sababu ya tangazo la Freemason.
Hujui ufanye nini. Ona sasa umekuwa chizi, maisha sasa uyawezi, yani kama mfamaji unahitaji msaada. Tangazo,